Tunataka tubonge asubuhi ya leo.
Okay.
Na kwenye kubonga, again, this is a conversation we were having with the boys yesterday. Na wakasema, Zuli, I think kuna some careers hauwezi kudate from those careers. Nikasema, are you dating the person or you are dating the career? Wakanambia, I think you need to get the memo. Kuna some careers, I repeat, you cannot date from those careers.
Kuna
Red flag.
Mimi ntatiki.
Ah?
Kuna vibarua vingine ukisikia huyu anafanya kazi hii, mara nyingi kidogo lazima itakupatia tumbo joto.
Kabisa.
Hii unaona hapana. For sure.
Hapana, me I'm dating the person, I'm not dating the career. Yeah.
It's not about the person.
I'm dating the person, I'm not dating the career.
Unajua, wacha nikwambie, if you go to Rome you do what the Romans do.
Hapana, I am dating the person, I'm not dating the career. Kwa mfano,
Mimi yenye naweza kupiga tiki. Mwalimu, nurse.
Nurse.
Hao ni watu wazuri wa Yes.
Nurse. Nurse.
Yes.
Nurse.
Yes.
Ah, you are not serious.
Hiyo nimekuambia.
Nurse mwenye anaweza enda night shift.
Hata kama hata day and night. Yaani ukipata mwalimu, ukiangukia nurse.
Naambia mwalimu sawa, nitaelewa.
Uko safe.
Naambia mwalimu nitaelewa.
Lakini mimi mahali ambao wanaona red flags sana sana. Waitress. Najua hapo kitaweza kukuramba anytime.
Hapana, kuna waitress ambao they are there for their men.
Wewe kama mwanamke ati unataka karau. Your man is a police.
Why not?
Hiyo ni red flag kubwa.
Hapana, hakuna red flag.
Ni DJ.
Hapana, hakuna cha red flag.
Ni entertainer, tujui ni msanii ama ni radio presenter ama sijui ni MC. Your guy yako kwa huko.
Hapana.
Hapo mahali ni moto wa kuotea mbali.
You are doing What you are doing is stereotyping.
Not stereo, unajua Stereotyping mara nyingi ina kwa ukweli fulani.
You are stereotyping. Hapana, kuna cha ukweli.
For sure any stereotype huwa mara nyingi ina ukweli fulani ndani yake.
Najua ma waitress ambao wameolewa and they are loyal to their people.
I know. It's okay.
Najua ma DJ ambao wameolewa and they are loyal to their people.
Yes.
I know ya watu wa sales, Makarao ambao wameolewa and they are loyal to their people.
Makarao. Umesema watu wa sales. Hao ni wengine moto. Ukisikia mimi nauza sijui insurance, nauza sijui nini, mimi hatari. Wako, maana unajua kazi yao kwanza, mtu wa commercial, mtu wa sales pale kama anauza hata kama ni insurance ni kukatia ndio mtu anunue bidhaa yake. So mpaka amzungumzie bosi wa kampuni fulani kununua.
Hapana.
Wewe unajua hiyo meeting na, they don't meet in offices mostly.
Let's
Ni restaurants, mahotels, hivyo hivyo. Pagumu unaweza kikakuramba sana. Kinaweza kikakuramba sehemu hizo. Una date mtu anapiga kazi ya nyumbani, ni house girl, housemaid ama tunavyowaita mambochi. Moto wa kuotea mbali.
Hapana.
Mimi nimekwambia mahali ambapo ni safe zaidi. Mwalimu na nurse.
Hapana.
Those two careers mimi ndio nimezikubali.
Unajua kuna walimu ambao pia they're cheating, right? Yeah, so the career doesn't matter.
Yes, I know. Lakini Nakwambia Listen to me pia kidogo.
The career doesn't matter.
It doesn't, kwa sababu unaona katika
Are you dating the person or you are dating the career?
Yes, you are dating the person. Sijakataa anything. Mimi nakwambia unaona katika hapo simaanishi ati hakuna ati ni 100% basi wote ni utapata ni the probability yani ni 8 to 2. Yani unaona nikisema makarau ni red flag. We mtoto wa kike kupata karau ni kumaanisha karau 8 anaweza kuwa moto, wawili peke yake ndio anaweza kuwa wazuri kwamba wametuli. Kwanza jeshi yu. Hey. Hey. Wewe ama nyingine hatari, red flag. Hii najua huwa inawauma, inakera, hawapendi kutajwa, lakini everybody knows kwamba hawa ni noma. Madereva wa masafa, wa matrela, madereva in general, hata wote wa matatu na makondakta wao.
Kichwa cha familia.
Mama yangu, Mama yangu.
Wabaya sana. Hapana, bado nabaki pale pale ya kwamba when you are dating, you are dating the person, you are not dating the career.
So, it's true. Hata it's true by the way kwamba Kuna some careers zinakwanga moto, ni red flag. Wakati unataka mahusiano, kuwa makini sana.
0719012700. Wakati ambapo natafuta mahusiano haya ambayo anazungumza Sugar Boy hapa ya kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo kama mwanamke wako anafanya, huyo achana na yeye huyo.
Ama hata mwanaume wako anafanya Ananiambia presenter Aweru, personal drivers ama madereva wa Uber hao pia nao.
hizo, achana na yeye kabisa. Ehe. Ah. Hello, good morning.
Hi, good morning.
Karibu tubonge.
Yeah.
Ehe.
Shabiki mgeni.
Karibu sana. Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Ken kutoka Chicago.
Karibu sana Ken.
Yeah.
Ehe.
Hajakuwa vizuri, hajakuwa tayari.
Hello, good morning.
We Sugar Boy.
Inakuwaje ndugu yangu?
Ishakuwa bwana, huyu ni kijana mdogo kutoka hapa Kapchemurgende.
Ehe.
Ni mkaaji wa Kitale bwana, hiyo mjadala iko fiti kabisa.
Unasemaje? Kuna watu unaona hivi ukisikia huyu ako huku unasema uongo.
Ah bana, kwanza madereva wa masafa marefu hao watu ni wanoma bwana.
Washai kufanyia kitendo?
Alafu ongeza na mademu ma DJ bwana ni wakali sana.
Aya.
Tuko mbele pamoja.
Aya.
Hapo sikupingi. Hata
Hello, good morning.
Hello Radio Maisha.
Karibu sana Boni Hazard.
Mwenyewe kabisa maeneo Eldoret.
Karibu sana Boni.
Sasa mimi watu wenye naweza sema naogopa sana. Hey, hawa presenter hawa.
Ah, wewe.
Hawa rumba sana. Hawa rumba ukiona wanapiga hii kiuno.
Kina Titi na Gwala.
Sana. Watu kama hawa kina Sugar Boy, Johnny Jona, kina Titi na Gwala. Hawa watu kwa rumba bwana wananipatia wasiwasi sana.
Watu kama kina Anjogu.
Wewe, career threatening statements.
Si Anjogu ni presenter pia.
Tuko mbele pamoja.
Watu kama kina Nzula Makosi. Hello, good morning.
Nzula Makosi.
Ai.
Inakuwaje?
Sasa si umeanza kutaja au nilikuwa nimeanza kuwataja na mteremko.
Ukasema hao tayari ni red flag kwako.
Sugar Boy.
Niambie ndugu, ni nani kwanza kutoka wapi huyu?
Mzee Chunguli, niko Diani. Ni nini wewe?
Mzee Chunguli.
Niko Diani hapo. Jamaa la golini niambie.
Leo unasemaje?
Hawa lazima tukue makini kabisa kabisa kabisa. Umesahau watu wa kaunti wewe.
Asante. Asante.
Watu wa kaunti wale watu wakipata contract wanaharibu. Kwani wewe hujui mambo Kwale wewe? Nitakufunza mara ngapi?
Wewe usitaje mahali, usitaje mahali mzee Chunguli wewe. Usitaje mahali bwana.
Watu wa kaunti. Ai ai ai.
Acha niachie hapo basi.
Ai, ai. Watu wa kaunti. Watu wa kaunti. Nakubali, shughuli nakubali. Hello, good morning. Hello. Good morning. Where are the ladies? Hello, good morning.
Ni mambo.
Karibu sana Angelina.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana my dear.
Habari ya Sugar Boy hapo.
Nipo salama sana mama Angelina. Uko maeneo gani?
Niko maeneo ya Baringo.
Unasemaje leo?
Kwanza wewe Sugar Boy.
Ehe.
Wewe ni moto.
Ai.
Ni mambo gani tena? Nishaizama DM kwani na sijui.
Kama jana.
Jana. Angelina jana.
Ulikuwa na nani?
Eh?
Mambo kwa njia za sita na Kilemo naita nani mrembo?
Oh, na Jitabi.
Na Kitabu. So niko na kitu na Kitabu jana.
Ah, ni jokes, sio vile moto naye mama.
Lakini mwanaume ni kuanya nje baba.
Ha? Mwanaume?
Mwanaume ni kuanya nje.
Aya, Angelina. Huyo wako anahanya nje?
Kwani kuna mwanaume una trust kwa nyumba?
Hatuipingi kutoka kwako.
Hai.
Tumekubali.
Ushawahi mshika?
Hata kama sijashika lakini
anafanya kazi gani?
Yangu.
Yake.
Ya nani? Yangu.
Ya mwanaume.
Ya mwanaume.
Especially akina askari, madereva, mabrenda wa akina Sugar Boy hapo.
Kwani
Walifanyaje mimi huku nje? Nimechomewa CV sana.
Ai, ai, ai.
Nini nimebadilika mwenzenu ni kiumbe kipya.
Ulifanyaje ndugu yangu?
We, mifano mibaya yangu.
Kuna kitu ulifanya. Hello, good morning.
Hello, Radio Maisha, Sul na Sugar Boy.
Yes sir.
Ni Deno Mtaikim kutoka Kipsere, Kericho County.
Deno.
At date career, but kuna career zingine ile environment yao inaonyesha tu hii imeenda.
Gani hiyo?
Tuseme kama ile mwalimu.
Mwalimu?
Mwalimu.
Mwalimu si wako na walimu wenzao pale shuleni, wakiwa staff room wanapongozana. Akifika nyumbani, hiyo imeenda.
Staff room jamani, pia kumbe. Hai. Okay.
We are not in whose hands are we safe?
Okay.
In whose hands are we safe?
Are MPs safe?
MPs. Ai.
Si honorables.
Ai, we.
Waheshimiwa.
Ai.
Pia huko ni kubaya.
Ai.
But I know the career that they are safe.
Ugani?
I know, and this one I am sure about.
Which one is that?
This one are very, very, very safe.
Which one is that?
Jamani.
Which one is that?
Lawyers and judges. Nasema wasomaji habari pia nao wabaya.
Wanoma sana kina Sam Amani.
Wanakuambia jiji la Dar es Salaam, Tanzania, jua hao ni hatari.
Tanzania. Anakuingiza
Kina Sam Amani. Nilikuwa tunaongelea career ambazo ziko na red flag hapa, na miongoni mwao mmesemwa sana wasomaji habari Sam Amani. Unajitetea ukiwa upande gani?
Sam Amani mmesemekana kwamba wasomaji habari Moto, kijembe, kiwembe.
ni moto. Kuna miongoni mwenu ambao hata tayari mshasikika, kuna klipu zenu zipo nje.
Ni ukweli, lakini
screenshot zenu zipo mitaani.
Red flag aje? Unamaanisha red flag?
Mnajifanya kwamba mko official, kumbe we
Yani kuna career fulani ambao una date mtu hapo Sam, na unajua huyu tu kivyovyote anadanganya tu.
Yani by sure bet tu.
Lakini wasomaji taarifa wao wako pole sana.
Vizuri eh?
Unasema mnasoma taarifa na mnasoma mambo mengine pia.
Taarifa.
Wamejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Woo, woo. Ndio nyinyi sasa. Woo, woo. Hiyo woo, woo.
Na hii yenu presenter.
Hii unajua hii ni kelele tu, lakini mdomo, lakini hata ukitoka hapo umekunja mkia.
Lakini mimi ni ukweli. Kuna career zingine kudate huko inahitaji nguvu.
Kama gani?
Kama hii kazi ya redio, sales, nurse.
Mimi nurse mbona naipenda? Alikuwa ameniambia hapa basi. Baba la mbegu. Wauza chips. Na watu wa saluni. Au ni hatari. Rashid Wanyama akaniambia hii hata sio career, wanafunzi wa Medical Training College.
By the way ni ukweli. By the way ni ukweli. By the way ni ukweli.